Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wamarekani wamejitokeza kwa wingi kutekeleza haki yao ya msingi kupiga kura kuchagua rais mpya wa nchi hiyo. Vilevile tutasikia sauti za wahamiaji wa Afrika Mashariki ambao wanapiga kura nchini Marekani.
Sasa tunataka yule mtu atatufanya ama atatuweka tuendelee kukaa. Tumezaa watoto hapa.
Hujambo na karibu katika matangazo maalum ya Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Haya ni matangazo maalum ya uchaguzi mkuu wa Marekani. Mimi ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Tutakuwa na Zuhra ambaye yuko Washington nchini Marekani. Wakati huu ambapo uchaguzi unafikia kilele chake katika uchaguzi mkuu wa Marekani, Hillary Clinton amepiga kura yake katika jimbo lake la New York, akisema lilikuwa ni tukio muhimu sana kujipigia kura. Mpinzani wake Donald Trump amepiga kura Manhattan. Mwandishi wa BBC katika jimbo la Virginia anasema kumekuwa na misururu mirefu ya watu katika vituo mbalimbali vya kupiga kura ambayo haijawahi kuonekana kwa muda mrefu. Zuhra Yunus amekuwa akifuatilia uchaguzi huu na ametutumia taarifa ifuatayo.
Ladies and gentlemen, Bruce Springsteen.
White and black, Hispanic and native,
Kufuatia kampeni ngumu, siku ya mwisho ikawa ni suala la matumaini tu. Katika kivuli cha kengele ya Uhuru na ukumbi wa Uhuru, mahali ambapo ni chimbuko la taifa hili, nyota mbalimbali dakika za mwisho mwisho walifika kumpa nguvu Hillary Clinton. Ingawa Democrats wana nyota wao wa mziki wa rock wa zamani, wana nyota wao mpya pia. Mtu wanayemwelezea kama silaha ya siri ya Hillary Clinton. Alisema nchi inamhitaji kiongozi mwenye huruma.
I believe with
Ninaamini kwa moyo wangu wote kwamba kiongozi huyo ni Hillary Clinton.
is that leader.
Na kwa mgombea yumo katika hatua ya kuwa mwanamke wa kwanza kuwa kiongozi wa Marekani. Aliahidi kuwaunganisha wote pamoja.
There is
La kuamua ni rahisi katika uchaguzi huu, kuamua kati ya mgawanyiko au umoja, au uchumi unaowafaa wote au ule unawafaidi tu walio juu.
between an economy that works for everyone.
Katika siku yake ya mwisho ya kampeni, Donald Trump alifika katika majimbo matano kuanzia Florida upande wa kusini hadi Michigan upande wa kaskazini. Alisema nchi ina siku moja tu ya kuamua ikiwa nchi itaongozwa na raia au na wanasiasa wachache.
You have one magnificent chance to beat this corrupt system.
Una nafasi ya ajabu kuushinda mfumo huu wa kifisadi na kumpa haki mtu yeyote yule aliyesahaulika, kwa mwanamke yeyote aliyesahaulika na kwa mtoto yeyote aliyesahaulika katika nchi hii. Usiiwache nafasi hii kukupita.
Na leo ndiyo nafasi ya wapiga kura kuamua juu ya wazo la Hillary Clinton kwamba watu wana nguvu zaidi wakiwa na umoja, au ahadi ya Donald Trump kuiwezesha Marekani kuwa nchi kuu inayosifika tena. Wakazi wa mji wa Dixville Notch katika jimbo la New Hampshire ndio waliokuwa wa kwanza kupiga kura saa 3 usiku. Haitakuwa muda mrefu kabla ya kufahamu Marekani imeamua kushika njia ipi.
Namna sasa tuende moja kwa moja kwa Zuhra Yunus ambaye yuko nje ya kituo cha upigaji kura mjini Washington. Zuhra, usiku kucha mmekesha na leo siku nzima mnafuatilia pilika pilika, hali ikoje Zuhra?
Hali si mbaya sana, tumeamka mapema sana kama ulivyosema, na tumekwenda kwenye vituo kadhaa. Kuna kituo kimoja tumeenda ambacho wapigaji kura wengi sana ni weusi. Tulitaka kuona hali vipi kutokana na mambo mengi yaliyosemwa kwamba hawataki sana, hawajitokezi sana kupiga kura. Haikuwa wengi sana, lakini ilikuwa ina afadhali ukilinganisha na miaka ile ambapo walikuwa wakimchagua Rais Obama. Kwa hiyo nimefuatilia sehemu mbili tatu, na hapa kama unavyoona pamekauka sasa hivi, lakini asubuhi palikuwa angalau kulikuwa na ingia toka, na nimetathmini hasa kwa wapigaji kura weusi wakipanga mistari kupiga kura na kuchagua rais ajaye. Zaidi ya Wamarekani milioni 40 walishapiga kura kabla ya uchaguzi hii leo, lakini idadi ya wapiga kura weusi ambao kihistoria hukipigia chama cha Democrat imeshuka mwaka huu, huku Wamarekani weusi wengi wakikosa hamasa waliokuwa nayo miaka 4 iliyopita walipomchagua tena Barack Obama.
Na wakati matokeo mengi yanaonyesha kuwa idadi ya watu wanaompigia kura Trump miongoni mwa watu weusi ni kidogo, lakini bado wapo. Baadhi ya wachambuzi wanasema kura ya kundi la wachache ni muhimu katika uchaguzi huu, hasa katika majimbo yenye umuhimu mkubwa kama vile Pennsylvania na North Carolina.
Seem to be more conservative than they would have liked It's the trustworthy issue, but in particular, if the problem does African American voters and Latino voters and Asian American voters can help make up the difference.
Wamarekani weusi na Walatino na Wamarekani wenye asili ya Kiasia wanaweza wakageuza matokeo.
Given the fact that African American voters make up the largest chunk of minority voters in that state, their turnout is really, really So it's not that African Americans are turning out at lower rates than their numbers in the electorate would suggest.
Ukizingatia kuwa Wamarekani weusi ndio idadi kubwa ya wapiga kura, kujitokeza kwao ni muhimu sana. Kwa hiyo si kwamba Wamarekani weusi wanajitokeza kwa kiwango kidogo, wanajitokeza kwa kiwango cha kawaida na si kile cha kuvunja rekodi.
They're turning out at proportional rates, and they're not turning out at record rates.
Hillary Clinton amekuwa akifanya kazi ya ziada hasa kuongeza idadi hiyo dakika za mwisho, akitokea kwenye jukwaa na watu maarufu kama vile Jay-Z, Beyonce na LeBron. Wagombea wote wawili, Donald Trump na Hillary Clinton, wamekuwa wakitembea maeneo mbalimbali hapa Marekani dakika za mwisho kuwashawishi watu kujitokeza kupiga kura. Lakini athari ya yale makundi machache wakiwemo wa Afrika haitojulikana mpaka hapo majibu yatakapoanza kutoka saa chache zijazo. Kwa hiyo uchaguzi huu una umuhimu gani kwa Afrika hapa Marekani na ni masuala gani yanaowagusa zaidi?
Masheria wakibadilisha, wengine wakiwa nyumbani, kuna watu wanawategemea. So wakibadilisha sheria, hawataweza kuleta familia yao huku ama hao kurudi kutoka kuwatembelea, unajua itawaadhiri hivyo.
Sasa tunataka yule mtu atatufanya ama atatuweka tuendelee kukaa. Tumezaa watoto hapa ni kwao.
Sisi ni wachache, na tukiwa wachache tunataka kujua kama nchi hii tunaweza kuwa na msemo wowote ambayo tunaweza kupiga kura bila wasiwasi.
Maisha ya siku za usoni yanaamuliwa hii leo, na baada ya mwaka mmoja na nusu, hamu ya kujua nani atakuwa rais ajaye Marekani inafika tamati. Uamuzi huu sasa uko mikononi mwa watakaojitokeza katika vituo vya kupigia kura. Zuhra Yunus, BBC, Washington. Basi kuchambua zaidi kuhusu swala hili niko naye hapa Dr. Leonard Muaka kutoka chuo kikuu cha Howard. Dr. Leonard, unahisi kwa nini watu weusi kwa ujumla hawajajitokeza sana mwaka huu ukilinganisha na miaka mingine ambapo Rais Obama alipogombea urais?
Sasa kuna sababu mbili labda. Kwanza, huu ni mwaka ambao si Obama ambaye anapigania hiki kiti cha uongozi. Kwa hivyo labda ni kwa sababu ya hiyo hawakujitokeza sana. Na jambo jingine ni kwamba kwa sababu ya mambo ambayo yamekuwa yakiendelea katika nchi hii, mfumo ni kama labda wanaona umeubagua au wameonewa, na kwa hivyo labda wengine wamechoka ama haoni haja hata kupiga kura.
Tukizungumzia matokeo, maanake mpaka sasa hivi wanapishana kidogo, unajua kura za maoni zinakuwa tofauti, lakini wanapishana kidogo. Imekuwaje mpaka imefikia hali hii wakapishana kidogo kiasi hichi?
Kuna mambo mengi, lakini kimsingi wote wawili wana dosari, wana upungufu wao, na huu upungufu kidogo umewakatisha tamaa wengi ambao wamekuwepo au wakiwa wakiufuata huu haya mambo ambayo ni ya uchaguzi. Jambo jingine ni kwamba kwa sababu ya kesi ambazo zimekuwa zikijitokeza kwa huyu Hillary Clinton, kidogo hizo kura zimeanza kusawazishwa, na kwa hivyo unapata kwamba wale ambao wanatoa maoni kuna mgawanyiko, kuna wale wanamuunga mkono na kuna wale ambao hawamuungi mkono. Jambo la jingine ni kwamba wale wanamuunga mkono zaidi Trump ni watu wa maeneo ya mbali na mji, lakini ukija mijini utapata ni wale ambao wanamuunga mkono Hillary Clinton. Kwa hivyo kuna huo mgawanyiko ambao unafanya karibu hizo nambari zao zinakuwa sawa sawa.
Najua hatujajua bado nani atakuwa rais, ndio watu wote wanasubiria, lakini tutarajie nini kati yao iwapo mmoja wao atashinda?
Kila mmoja wao anaongozwa kwa sasa hivi na ideolojia za vyama vyao. Kwa mfano, wanademokrasia wao wanataka kuwahamasisha watu, wana namna moja ya kusema kwamba watu wa nje wanakaribishwa. Trump anawakilisha wale watu ambao wanaona hii ni Amerika, na kwa hivyo katika hali kama hiyo utaona kwamba yeye atajali maslahi sana ya Kimarekani mwanzo, na Clinton atajaribu kuangalia nje kwa sababu ya tajriba yake kama katibu, na pili kwa sababu ya kuwa katika White House mwanzo, anaelewa siasa, anaelewa sera. Huyu mwenzake naye kidogo ni mwanabiashara zaidi, kwa hivyo maslahi ya kibiashara ya Marekani ndiyo atakayoyaweka mwanzo. Ila baada ya uchaguzi Haya mambo yatabadilika kidogo. Kwa nini? Kwa sababu nchi hii ina mifumo, na hiyo mifumo na taasisi ndizo ambazo zitaongoza sasa hatua zitakazochukuliwa baadaye.
Shukran sana, shukran sana. Huyo ni Dr. Leonard Muwaka kutoka chuo kikuu cha Howard. Unaendelea kutizama Dira ya Dunia kutoka hapa Washington DC, na tutarudi baada ya dakika 2. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, na mimi ni Zuhra Yunus nikiwa hapa mjini Washington DC. Uchaguzi ukiwa leo ndo watu wakiwa wamejitokeza kwa wingi kupiga kura hapa Marekani. Jambo moja ambalo labda watu wengi hawakufahamu kwamba mgombea Hillary Clinton si wa kwanza kugombea urais kupitia chama cha Democrat, ila ni Marekani mweusi mwaka 1972. Alikuwa mwanamke wa kwanza kugombea katika bunge la Congress na alishinda, na vile vile yeye ndo alikuwa wa kwanza kugombea urais akiwa Marekani mweusi na jina lake ni Shirley Chisholm.
I stand before you today as a candidate for the Democratic nomination for the presidency of the United States of America.
Shirley Chisholm alikuwa mwanamke aliyeweka historia mara kadhaa, mbunge wa kwanza mwanamke Marekani mweusi kuingia bunge la Congress na Marekani mweusi wa kwanza kugombea uraisi. Lakini licha kuwa mwanamke wa aina yake wakati wa enzi zake, watu wengi hapa Marekani bado hawajui mengi kuhusu mama huyo.
So I didn't know him well. I knew that he died in, I think in an unfortunate auto accident or something like that.
Una Clark alifanya kazi na Shirley wakati wa vuguvugu la kutafuta haki za kisiasa na kijamii, na anamkumbuka kuwa mwanamke aliyejiamini, ngangari na alipambana sana kupigania sauti zilizo za wachache.
So, and then she moved to Florida. I think that's when she moved to Florida to live. We went to many parties together in the old days as Caribbean Americans.
Tulikwenda kwenye sherehe nyingi pamoja enzi hizo, tukiwa Wamarekani wenye asili ya Caribbean.
So she is a legend in her own right.
Ni mwanamke anayeheshimika katika historia, ni mwanamke mwaminifu sana, mwenye msimamo, na ndiyo maana akajulikana kama mwanamke asiyenunulika na hatikiswi.
She is a woman that is very honest and very upright, and that's why she's come to be known as unbought and unbossed.
Mbunge mwanamke anayewakilisha kwenye Congress, Yvette Clarke, sasa anashikilia kiti hicho ambacho kwa mara ya kwanza alishinda Shirley Chisholm mwaka 1968, na amesema Chisholm amefungua milango kwa wanawake kama yeye kuingia kwenye siasa.
Because she was elected, people could envision another Black woman being elected to represent them, amazing victory to the United States Congress.
Kwa sababu ya yeye kuchaguliwa, watu waliweza kufikiria kuwepo kwa mwanamke mwingine mweusi kuchaguliwa kuwawakilisha bila ya kupambana na kushindana na kuwa katika Congress.
There's no one, I believe, who's a woman, no one who's a Black woman, and no one who's someone of African descent who don't see her as an icon.
Sidhani kama kuna yeyote kama mwanamke, yeyote ambaye ni mwanamke mweusi na yeyote ambaye ana asili ya Kiafrika ambaye hamuoni kama ni mfano wa kuigwa.
When your children or grandchildren ask what you did,
Licha ya kwamba huenda hali imeimarika, kampeni za uchaguzi za mwaka huu zimedhihirisha changamoto zinazowakabili wanawake katika siasa. Zaidi ya miaka 40 baada ya Shirley Chisholm kugombea urais, sasa macho yote yanaelekezwa kwa Hillary Clinton, kama na yeye naye ataweka historia ya kuwa rais wa kwanza mwanamke Marekani. Kwa kuwa mweusi na mwanamke, halikuwa jambo geni kwake kutafsiriwa tofauti kwenye ulingo wa kisiasa.
A part of her kind of motorcade in the late 19th.
Lakini kwa wale waliofanya utafiti juu ya maisha ya Chisholm, wanasema jinsia yake ndiyo ulikuwa mtihani zaidi. Na je, Marekani iko tayari basi kwa rais mwanamke?
I think we are ready for a female president.
Nadhani tuko tayari kwa rais mwanamke.
We're behind the other parts of the world.
Tuko nyuma ukilinganisha na nchi nyingine duniani, lakini nadhani ambacho kimedhihiri kwenye kampeni hii ni kwamba bado tuna ubaguzi wa kijinsia kwenye siasa, na ni jambo ambalo Chisholm alizungumzia sana wakati akigombea nafasi kwenye bunge la Congress na pia urais.
I think what this campaign has shown us is that we still have significant sexism within politics. And it's something that Chisholm talks about a lot during her run for Congress and her run for the presidency.
please go take people there.
Iwapo Hillary Clinton atafanikiwa kushinda katika uchaguzi huu, ndoto ya Shirley Chisholm kubadili sura na mwelekeo wa siasa za Marekani siku za usoni huenda ukatimia. Harakati za wanawake basi zinaonekana zimeanza miaka mingi sana. Tutaendelea kufuatilia na leo hakuna kulala mpaka tujue mwisho wake. Kwa hapa sasa hivi Marekani ni kwenye saa 7 mchana, na inasemekana kwamba ifikapo kwenye saa 6 za usiku ndipo ambapo matokeo yatatoka rasmi. Kwako Salim.
Asante sana Zuhra Yunus, moja kwa moja kutoka Washington DC. Na kesha jana na usiku wa leo atakesha tena, na tutakuwa naye kesho katika Dira ya Dunia akituletea matokeo ya uchaguzi huo unaofanyika. Na moja kwa moja tusome ujumbe wako. Tumepata ujumbe mwingi sana, nimekuuliza nani unadhani atashinda uchaguzi wa Marekani, na Kwena Godfrey Wa Nairobi nchini Kenya, yeye anasema Hillary Clinton anadhani atashinda kwa maana huyu mama ana malengo makubwa kwa taifa lake na pia ulimwengu kwa jumla. Deo Dominicus wa Dar es Salaam, asante sana, anasema Trump ndio atashinda kwenye kura za wajumbe katika majimbo ya uchaguzi. Lowassa Jemas anasema Clinton ndiye mwenye sera, lakini Wamarekani hawajamwamini kwani Trump atakuwa na asilimia 20 tu. Adolf Kandira yeye anasema anampa nafasi Trump kwa sababu hapepesi macho. Asante sana kwa ujumbe wako, tupata muda tutasoma zaidi ujumbe wako ambao umetutumia. Tuzungumze zaidi swala hili na tunaungana hapa studio na Raymond Maro. Asante sana, yeye ni mtaalamu wa masuala ya uhusiano wa kimataifa. Uchaguzi unafanyika Marekani, kwa nini nchi zote duniani pengine zinafuatilia kwa karibu kabisa? Unahusu vipi?
Asante sana Salim, na kwanza nimefurahi kufika hapa BBC London studio, iko live na nyinyi. Uchaguzi wa Marekani ni wa aina yake, na kwa sababu ukiangalia taifa la Marekani taifa kubwa lenye nguvu za uchumi, kijamii na kisiasa, lina ushawishi mkubwa. Kwa maana hiyo ni swala mtambuka kwa mataifa mengine duniani kote kufuatilia uchaguzi huu wa Marekani. Na haijawa kwa mwaka huu tu, ni miaka yote toka Wamarekani wakifanya uchaguzi, lazima mataifa mengine yafuatilie, kwa sababu taifa hili kubwa lenye uchumi mkubwa, kwa hiyo maamuzi yanayotoka Marekani yanaathiri pande zote za dunia kwa namna moja au nyingine.
Sasa tukitizama kwa mfano mtu ambaye yuko Nairobi hivi sasa, Addis Ababa, Dar es Salaam, Johannesburg, itamgusa vipi mtu wa maisha yake ya kawaida? Labda
Itamgusa katika swala kubwa sana la uchumi, na kwa mtu wa kawaida swala la uchumi, kwa sababu uchumi hasa kwa mfano upande wa Afrika, uchumi zetu zinaongozwa sana na nchi za magharibi, na ukisema nchi za magharibi ni Marekani inaongoza nguvu ya dola. Sasa kama dola itapanda au biashara Marekani wawekezaji kuja Afrika itaathirika au itakuwa yenye neema, itamwathiri huyu wa chini. Na katika upande wa siasa, kwa viongozi wetu wa Afrika wengi sasa hivi wanapata ushawishi mkubwa kutoka katika taifa kubwa lenye nguvu la Marekani. Kwa hiyo utakuta wanaita ile demokrasia za nchi zetu bado zinahusika zaidi na ushawishi mkubwa wa sera za Kimarekani. Kwa hiyo uchaguzi kama huu unapokuja, tunakuwa lazima tufuatilie, tujue kiongozi gani anakwenda pale kuingia White House, na anapoingia sera za Marekani haziwezi labda zikabadilika kwa namna moja au nyingine, lakini mtindo wa ule sera kutimiza majukumu yale lazima unaweza kubadilika. Kwa hiyo hapo lazima tuwe makini.
nitakuja kwenye swala la sera, lakini tukitizama masoko ya hisa huwa yanatikisika hasa kwa mfano usiku wa leo kuamkia kesho, watu kiongozi mgombea yoyote akiwa anaongoza utaona masoko nayo yanakuwa yanatikisika.
Yanatikisika kwa sababu, Salim, swala kubwa ni uchumi tu, kwa sababu viongozi hao wawili wakubwa ambao ndio wanatizamwa zaidi Marekani, Hillary Clinton na Trump, ni kwamba sera zao za kiuchumi ndizo zinazofanya masoko haya ya hisa makubwa na yenyewe yawe katika mdororo fulani, kwa sababu wanasubiri kwamba ngoja kwanza tuweke hela ndani tusubiri itakuwaje, kwamba mtu hayuko tayari wanasema ku take the risk. Kwa hiyo vitu kama hivyo lazima masoko makubwa kama haya yadorore, lakini baada ya hapo wakishajua ni nani ameingia na mfumo wa sera zake ziko vipi, vitu vitarudi kama kawaida tu.
Asante sana Raymond Maro, mtaalam huyo wa uhusiano wa kimataifa. Namna sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Iran imetia saini mkataba wake wa kwanza mkubwa wa nishati tangu nchi hiyo iondolewe vikwazo vya kimataifa mwezi Januari. Kampuni ya Ufaransa Total na kampuni kubwa ya mafuta ya taifa ya China zimekubali kutoa hati za muda za mkataba wa dola bilioni 5 kwa ajili ya kuendeleza kiwanda kikubwa cha gesi katika Ghuba. Vyombo vya habari binafsi nchini Malawi vimetangaza kuacha kutoa taarifa zozote kuhusu Rais Peter Mutharika na baraza lake la mawaziri. Waandishi hao wamesema wamechoshwa na vitisho dhidi ya waandishi wa habari, matusi kutoka kwa rais na maendeleo ya polepole kupatia bunge juu ya upatikanaji wa muswada kuhusu habari. Hivi karibuni Rais Mutharika amevieleza vyombo vya habari kwamba vinakirihisha vimekuwa vikiandika tetesi kuhusiana na habari ya afya yake na kukaa Marekani kwa muda wa mwezi mmoja baada ya kumaliza mkutano wa Umoja wa Mataifa. Naam, na sasa tutizame kwa ufupi tu habari za michezo. Mwenyekiti wa klabu ya Zamalek ya Misri, Mortada Mansour amekataa ombi la kujiuzulu la kocha huyu Mohamed Soliman. Sio huyu, ni katibu mkuu wa FIFA. Mohamed Soliman alijiuzulu siku ya Ijumaa licha ya Zamalek kushinda 1-0 dhidi ya Al Masry. Alisema pamoja na kuwa walipata ushindi hawakustahili kutokana na jinsi walivyocheza. Mwenyekiti wa Zamalek amesema kocha huyu atasalia hadi mwisho wa msimu. Katibu mkuu wa FIFA Fatma Samoura huyo hapa sasa anazuru Sierra Leone kujaribu kutatua mzozo kati ya chama cha soka nchini humo na mamlaka za nchi. FIFA imeomba kukutana na Rais Ernest Bai Koroma na viongozi wengine kujadili swala hilo. Pia Bi Samoura atazungumzia swala la kupanga matokeo kuhusiana na mchezo uliochezwa mwaka 2008. Steve Curry ameweka rekodi mpya ya kupachika 3 pointers 13 katika mechi moja wakati timu yake ya Golden State Warriors waliposhinda vikapu 116 dhidi ya 106 wakicheza na Orleans Pelicans. Mchezaji huyu bora alikuwa akishikilia rekodi ya 3 pointers 12 kwa pamoja na Kobe Bryant na Donyell Marshall. Amevunja rekodi hii siku tatu tu, huwezi kuamini, baada ya kumaliza mchezo mzima bila kufunga 3 pointers hata moja, ikiwa ni mara ya kwanza katika kipindi cha miaka miwili. Kabla ya hapo Curry alicheza mechi 157 na kufunga angalau 3 pointer moja katika kila mechi. Mwisho wa habari za michezo kwa muktasari tu, na nikukumbushe kuwa habari zetu zaidi unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbcswahili.com. Hali kadhalika matangazo yetu ya radio yanapatikana hapo. Tuko pia kwenye Facebook, unaweza kutupata hapo, hali kadhalika pia kwenye Twitter BBC Swahili. Bado niko na Raymond Maro hapa, mtaalam wa siasa za uhusiano wa kimataifa. Raymond, swala lile ambalo nilikuwa nataka nikuulize, sera za Marekani zinabaki kuwa sera za nje hasa zinabaki kuwa zile zile, aingie kiongozi kutoka Democrat, aingie kutoka Republican, lakini kwa nini watu wanakuwa wanapata hamasa wanapoona kwamba uchaguzi umekuja, wakihisi kwamba pengine mambo yatabadilika?
Hamasa tunapata au watu wanapata hiyo hamasa kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, taifa hili ni kubwa lenye nguvu na
Wanahisi kwamba kiongozi anaweza kaja akabadilisha sera za nje.
wanahisi hivyo, lakini kiutaalamu kwamba sera za Marekani huwa ni zile zile, isipokuwa mtindo wa utekelezaji wa zile sera ndio unaobadilika. Na nadhani kwa mwaka huu unaweza ukabadilika kweli kweli, kwa sababu wagombea hao wawili tumeona kabisa kuna mmoja tayari ana uzoefu ndani ya uongozi wa utawala wa utumishi wa umma na mwingine ni kabisa hana uzoefu, yeye kwenye biashara kabisa. Sasa katika mtindo kama huo unaona kabisa kwamba sera za Marekani huenda mtindo wa utekelezaji wa sera za Marekani ukabadilika endapo kama atatokea atashinda mgombea ambaye yuko kwenye mlengo wa kibiashara zaidi. Kwa hiyo mwaka huu utakuwa na mvuto zaidi, lakini katika uhalisia wa Marekani sera zao za mambo ya nje huwa ni zile zile, kwa sababu lazima wa maximize profit. Ile profit yao ndo wanaitaka wao. Marekani wao kazi yao ni wa liberali. Kwa hiyo liberali capitalism ni kubwa kwao. Aingie Democrat, aingie Republican, wao lazima wahakikishe faida inakuwa kubwa kwa watu wa Marekani kuliko mataifa mengine.
Kuna jambo moja hapa ambalo najua watu wengi huwa hawalitizami wakati wa uchaguzi kama huu. Wagombea wawili tumeona Hillary Clinton na Donald Trump, lakini kuna vyama vingine vinne, maana kuna vyama jumla sita vinagombea nadhani. Ukitizama wachambuzi wengi wanasema kwamba Clinton pengine sio mgombea bora kama walivyotarajia, Trump sio mgombea bora kutoka Republican. Kwa nini hawatizami hivi vyama vidogo vidogo?
Mimi nadhani mfumo wa Marekani na tamaduni yao, wapiga kura wenyewe na ambao ni Wamarekani wenyewe pale wameshaandaliwa katika mfumo wa kuviangalia hivi vyama viwili.
Wapiga kura, kwa nini?
Na nadhani hiyo hata kwetu Afrika tujifunze tu kwamba kama hivi vyama vikubwa vina nguvu, ni sawasawa. Niweza nikachukua mfano wa nyumbani Tanzania. Mwaka jana kulikuwa na uchaguzi, vyama vya upinzani vikaungana vikaunda Ukawa, lakini sio wote upinzani walikuwa Ukawa. Kuna wengine kwa vyama vingine viko kawaida tu, lakini vikaonekana chama cha Ukawa na chama cha CCM ndio vinavyotizamwa zaidi. Kwa hiyo na Marekani utamaduni huo umejengeka miaka mingi, kwa hiyo vyama vingine vidogo havina nafasi. Kwa hiyo wapiga kura wenyewe wanapokuja kusema kwamba hatuwaoni yupi bora zaidi, lakini ndio chaguo aliopewa kati ya wawili, lazima mmoja atakuwa rais wa Marekani. Kwa hiyo sasa lazima wajitokeze kupiga kura, lazima wafanye maamuzi, aidha kama hawapendi au wanapenda, lakini mmoja wao hata wawili atakuwa rais wa Marekani.
Shukran sana Raymond Maro. Naam. Asante sana, na matokeo yatatoka hapa hapo utayapata. Lakini na hatimaye wakati wa Marekani wakipiga kura wanyama katika hifadhi ya wanyama nchini Urusi, tizama wametabiri nani atakuwa mshindi nchini Marekani. Chui Milia huyu ametathmini kwamba Hillary Clinton ndio ataingia White House. Tizama kwa maboga mawili hayo yamewekwa, moja la Trump, moja la Clinton, anachagua la Hillary Clinton. Lakini pia tizama dubu huyu, yeye akafikiria Hillary akasema hapana, yeye akaenda moja kwa moja kwa Donald Trump. Tabiri wao huo.
Mwisho wa Dira ya Dunia, matangazo maalum. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.